Mbunge wa hapa yupo? Yuko wapi? Au diwani wa hapa yuko wapi? Yuko wapi diwani? Diwani, hebu njoo eleze shida za watu wa hapa. Ingia kwenye gari humo haraka, ingia humo haraka. Chigugu oye! Chigugu kuchere! Masasi kuchere! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema CCM oye, Tanzania oye, maendeleo oye. Mheshimiwa diwani, haya eleza shida za hapa.
Chigugu oye! Asante sana Mheshimiwa Rais, kwanza nikukaribishe kwenye kata yangu ya Chigugu, kijiji cha Chigugu, karibu sana. Lakini pamoja na kukaribisha, pia nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi wa maji wa bilioni 4.4, mradi tuliupokea mwaka 2017. Changamoto za mradi huu wa maji hadi leo bado hujakamilika, lakini unaendelea. Pia Mheshimiwa Rais, tuna matatizo ya umeme kwenye kata ya Chigugu. Kata ya Chigugu tupo barabarani, lakini umeme ni shida. Kuna vijiji vyetu viwili Mbaju na Chigugu bado havijapatiwa umeme. Mpango wa REA tuliupata REA 1 mwaka 2012, lakini la kushangaza hadi leo umeme REA Chigugu hakuna. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais, tuna changamoto ya ulipwaji wa korosho 2017-18. Ulipaji wa korosho huu, Mheshimiwa Rais, fedha ilikuwepo, waliosababisha ni mwenyekiti wa Chigugu AMCOS na katibu wake kuwaingizia watu ambao sio wenye fedha.
Huyo mwenyekiti anaitwa nani na katibu wake?
Mheshimiwa Salimu Chilundu
Salim Chirundu na nani?
na Mpopo.
Na Mkopo.
Mpopo.
Mpopo. Wako hapa? Wako hapa? Wako wapi hawa Salim Chirundu? Haya, endelea, fanya haraka haraka mama.
Haya, mimi naweza sana haraka haraka. Mheshimiwa Rais, tuna changamoto ya nyumba za walimu Mbemba Day. Mimi na wananchi wangu tulichokifanya, tumechangishana, tumefyatua tofali 4,000 na tuna mifuko 50 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mbili za walimu. Kwa hiyo hivyo tunaomba utusaidie ili tukamilishe ujenzi huo. Na mwisho, katika kata ya Chigugu kuna vijiji vinne. Vijiji viwili vinashare shule moja. Kwa maana Mkuyuni hawana shule, wanashare na shule ya Chigugu. Mimi kama diwani wa kata hii nilichoamua tuanze ujenzi kijiji cha Mkuyuni. Tumeanza ujenzi wa darasa moja na darasa limekamilika na tuna mifuko 20 ya simenti. Tunaomba ujenzi huo uendelee. Mengi ninayo lakini muda ni mchache. Asante.
Haya, Chigugu oye! Naibu Waziri wa Kilimo, nenda kajibu hili swala la madeni ya wananchi wa hapa kulipwa korosho zao. Wanasema hawajalipwa tangu elfu mbili na ngapi? 17. Na waliohusika wametajwa majina. Lakini kabla ya wewe mkuu wa mkoa, hao waliotajwa umechukua hatua gani? Nenda pale ukanijibu kwanza, mkuu wa mkoa. Tangu 2017 hawakulipwa na waliohusika wanajulikana. Mheshimiwa diwani amewataja. Umechukua hatua gani kwa hao?
Mheshimiwa Rais, hawa wote tuliwakamata tukaweka ndani, tukaanza kulipa kidogo kidogo. Hata Mheshimiwa diwani anajua kwamba lile deni kubwa lililokuwa linadaiwa walilipa kiasi, tukawekeana utaratibu wa watu hao wa kulipa, wakaanza kukwepa, mara wamekimbia, tunawatafuta hatuwapati. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa ni mashuhuda kwamba wote waliokula hela za wakulima tuliwaweka ndani na tulitaka kuwalipa kuanzia kwenye mapato yao, kwa maana kwenye akaunti na akaunti za vyama vyao. Ni kweli kuna baadhi ya vyama vya msingi ambao viongozi wao wamekuwa ni matatizo, Na viongozi hawa tulishawafuta kwenye uongozi wa vyama vya msingi kwa sababu ya ubadhirifu wa fedha. Lakini kwa kuwa walikula hela za wakulima, tunaendelea kuwatafuta kuhakikisha kwamba wanalipa hizo pesa, Mheshimiwa Rais.
RPC njoo hapa. RPC yuko wapi? RPC. Umemtaja nani jina we mama? Hebu mtaje. Sogea hapa RPC. Anaitwa nani huyo unayemtafuta aliyekula hela? Diwani, zungumza hapo hapo, ni nani?
Ni Saumu Chirundu na Mpopo.
Salumu Chirundu na nani?
Na Mpopo.
Na Mpopo.
Juma Mpopo.
Juma Mpopo. RPC wako wapi hawa wawili hao? Nieleze.
Mheshimiwa Rais, kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, wakati utaratibu wa kulipa unaendelea, hawa walitoroka. Tunaendelea kuwatafuta na pindi tukitaka kuwakamata tutawapeleka kwa chama zao.
Sasa jamani, sikilizeni. RPC nakupa maagizo. Ndani ya siku 5 wao wameshakamatwa. Ndani ya siku ngapi? Kwa sababu saa nyingine huwa ni ujanja unafanywa kati ya wahalifu na polisi. Unasingizia ametoroka, kumbe mmemwambia toroka. Sasa nakupa hiyo kazi RPC. Hakikisha ndani ya siku 5 waliokula fedha za wananchi wa hapa wa Chikuku washikwe, wapelekwe mahakamani au warudishe pesa zao. Zinadaiwa ngapi? Zinadaiwa ngapi diwani? Zinadaiwa ngapi?
Milioni 80.
Milioni 80. Haya, RPC umenisikia? Mtu wa TAKUKURU yuko wapi? Kamanda wa TAKUKURU wa mkoa wa Mtwara yuko wapi? Hatuna kamanda wa TAKUKURU Mtwara. Yuko wapi? Kama hayupo aondoke moja kwa moja, kesho nilete mtu mwingine hapa. Mmenielewa? Yupo hayupo? Yupo hayupo? Hayupo, si ndio? Kuanzia leo sio kamanda wa TAKUKURU wa mkoa huu. Mwambie mtu wa TAKUKURU kesho alete mtu mwingine hapa, akatafutiwe kazi nyingine. Hatuwezi tukakaa tunabembelezana ushenzi wa namna hii, watu wanapata shida. RPC mtafute wa TAKUKURU atakaye ripoti kesho. Hebu nimpigie Mbungo. Nipigie Brigadier General Mbungo. Tunamalizana hapa hapa. Inawezekana mimi sifai kuwa mwanasiasa na inawezekana sifai kuwa rais. Atakuja rais wa kubembeleza, lakini wakati wangu hakuna kubembelezana. Mpigie sasa hivi. Wasaidizi wangu wako wapi? Nasema mpigieni Mbungo. Brigadier General, mnaniangalia tu. Yuko wapi? Leta simu yangu. Jamani, mnisamehe sana, saa nyingine tunamalizana hapa hapa, au nisubiri tu mpaka siku nyingine? Amepatikana? Brigadier General. Marhaba, habari yako? Niko kwenye kijiji kimoja hapa, kinaitwa kijiji gani hiki? Chikuku. Chinunu. Chigugu. Hapa kuna watu wamedhulumiwa, walilima mazao yao kuanzia mwaka 2017. Viongozi wa AMCOS wa ushirika hapa wakachukua hizo fedha na wametoroka nazo, hawajafikishwa kwenye vyombo vya dola. Nimemuita mtu wako wa TAKUKURU wa mkoa, hayupo. Nimemfuta kazi leo hii hapa mkoa wa Mtwara. Mpangie kazi nyingine.
wala sio kuwa mkuu wa mkoa. Mtafute mtu mwingine wa TAKUKURU, teue kesho au leo usiku. Umenielewa? Umteue mmoja leo usiku, umlete Mtwara aje ashirikiane na RPC kushughulikia hawa majizi. Haya, asante Brigadier General. Chikuku oye! Ndugu zangu, najua usiku umeingia na nina ratiba nyingine. Ninataka kuwaeleza niko pamoja na ninyi. Ninawashukuru kwa kura nyingi mlizonipa. Tutachapa kazi usiku na mchana. Lengo letu ni kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa salama bila kudhulumiwa. OCD, RPC nimeshampa maagizo. Hilo swala la wale wengine ambao bado hawajalipwa kwa msimu huu na msimu uliopita, tunaleta pesa kuanzia Jumanne. Wale waliokuwa hawajalipwa korosho wote watalipwa kuanzia Jumanne, lakini wale waliodhulumiwa mwaka 2017 malipo yao hayapo. Tutashughulika na hawa mafisadi waliofanya mambo ya ajabu katika nchi hii. Swala la maji, waziri yuko hapa, nimeshampa maagizo, atarudi na atashughulikia vizuri swala la maji. Ni kwa pamoja na hii eneo lote mpaka Masasi kule. Naomba mtuachie. Swala la barabara nimeshalizungumza kuhusu barabara ya kwenda mpaka Nachingwea, tutaanza kuitengeneza kwa kiwango cha lami. Swala la umeme tumeanza. Mambo yote hayawezi yakaisha kwa siku moja. Nataka niwaambie ukweli ndugu zangu, tunapanga na kupanga ni kuchagua. Tumeanza na maeneo haya, bado vijiji vingine katika layer ya tatu. Kuna layer 1, layer 2, layer 3. Layer ya tatu vijiji vyote vilivyobaki vitahusishwa kupata umeme. Ninaomba muamini ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Chikuku oye! Chikuku kuchere! Katika miradi mingine ambayo inaendelea, ni waombe wakurugenzi wa halmashauri na madiwani waisimamie vizuri ile miradi mingine midogo midogo, ili wananchi wasichelewe kuipata miradi. Fedha zinazopitishwa kwenye bajeti zao kwenye halmashauri, ninajua halmashauri ya wilaya imetengewa bilioni 29, ya manispaa au ya mji bilioni 16. Mzitumie vizuri kwa manufaa ya Watanzania hawa. Watanzania hawa wanahitaji maendeleo. Maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana nimekuja hapa kwa mbunge wa Chadema, pamoja na kwamba sura yake imekaa ki CCM CCM, na mlimkosea ninyi wenyewe, aligombea CCM mkamtoa jina, lakini yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini pia nina mbunge wa Lulundi, Lilundi, liliokuwa jimbo la mwalimu wangu Mwalimu Anna Abdalla, ndiye aliyenifundisha kazi. Mimi nimefundishwa kazi na watu wa Masasi. Mkapa akaniteua mtu wa Masasi, akanitoa kijijini kule. Nilipoingia tu ubunge, nimekaa ubunge na uwaziri miaka 20, na ndiyo maana ninaifahamu Tanzania, ninafahamu mahali pote, mtu aweza akanidanganya. Ninawashukuru sana Mkapa, ninamshukuru sana Mama Anna Abdalla, ninawashukuru sana wana Masasi. Ndugu zangu, asanteni, naomba mniruhusu niendelee, lakini endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kumtanguliza Mungu, tuko pamoja na ninyi. CCM oye! Tanzania oye! Asanteni sana. RPC, shughulika na hao wajamaa wawili wale, lazima wazitapike hizi hela za wananchi wa hapa Chikuku. Asante sana. Naitwaje? Sasa wako wapi viongozi wao? Haya, sogea hapa, sogeeni hapa wanangu.
Wewe unaitwa nani kijana? Hebu mpe mic hapo. Sema shida ya shule yenu.
Kwa jina naitwa Faxon Chumba Yohana, natokea kijiji cha Mbaju. Shida ya shule yetu ni kama alivyoeleza Mheshimiwa Diwani, ni kwamba shule yetu ina upungufu wa majumba ya walimu, na pia Mheshimiwa Rais tunaomba utuletee umeme, kwani tunashindwa kukaa kambi kwa ajili hatuna umeme, na pia maji, tunashindwa kukaa kambi kwa sababu hatuna maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais naomba utekeleze mambo haya.
Inaitwa shule gani?
Shule ya Memba Sekondari.
Memba.
Yes.
Memba.
Memba ndio sekondari.
Memba sekondari. Haya, shule nyingine? Mbona mmekuwa wanne?
Kwa jina naitwa Naamani George, natokea kijiji cha Mandiwa, nasoma shule ya sekondari Zoli Shilima. Shule yetu inakabiliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo umeme. Umeme umepita barabarani lakini shuleni kwetu haujafika. Pia shuleni kwetu tumeanzisha mradi wa kujenga hosteli, lakini hosteli wazazi wamejaribu kuchanga matofali fulani fulani wametengeneza.
Haya, matofali fulani fulani. Mbunge njoo hapa uchangie hapa. Nataka mbunge kwanza achangie kwenye shule hizi mbili. Unachangia kiasi gani mbunge?
Asante Mheshimiwa Rais.
Kupitia zile fedha za jimbo allowance.
Kupitia fedha za jimbo allowance Tunachangia mifuko 50 shule ya Mbemba na mifuko 50 shule ya Mbaju.
Unachangia ngapi? Sema hapa hapa. Umechangia 50 na huko mfuko ni bei gani? 15.
Ndio.
15 mara 50.
750,000.
750,000.
Ndio.
700,000 tu wewe kabisa mimi.
Mheshimiwa Rais, tuna miradi mingine ambayo pia tunaichangia. Kwa hiyo kwa eneo hili nadhani
Toa milioni moja moja kila hizi shule. Sawa bana?
Tutafanya hivyo.
Hiyo shule milioni 1 na ile shule nyingine milioni 1.
Tutafanya.
Diwani njoo changie hapa. Kaa hapo hapo mheshimiwa mbunge. Unachangia ngapi mheshimiwa mbunge? Tena unajua kujieleza kweli.
Mifuko 10 ya simenti.
Wewe mifuko 10 ya simenti kila shule.
Shule ya Mbemba Day.
Mifuko 5 na ile mingine 5.
Kata mbili tofauti.
Wachangie tu, wewe usijali. Unaweza ukajikuta siku moja umekuwa mbunge, kwani kuna tatizo? Kata ya mwenzako, nani mwenye kata hiyo?
Hajafika bado.
Hajafika? Haya. Na mimi ngoja nichangie. Basi mimi nitachangia milioni 4 4 kila shule. Ngoja nizitafute, sijui hizo hela ninazo. Haya, mje hapa niwachangie hapa. Walimu wako wapi? Walimu wenu wako wapi? Sogea hapa mwalimu. Umeoa? Usije ukaenda ukaziolea hizi ukazitolea mahali. Wewe ni wa shule gani? Ndio wa Story Story. Na wewe mwalimu wa shule gani? Hizi ni shule ngapi? Ni sekondari, ni za msingi? Na wa shule ya msingi naye anataka hela. Haya, mwache asimame hapo. Haya, shule za sekondari imetoa hizi milioni 4. Ninaomba mkuu wa wilaya, yuko wapi mkuu wa wilaya? Fuatilia hizi fedha zisitumike vibaya. Hii ni shule ni Story Kishirima. Hii hapa shilingi milioni 4. Alafu shule nyingine Pemba, Memba. Haya, hii hapa shilingi milioni 4. DC uzifuatilie zisiende kutumika vibaya. Huyu amekuja wa shule gani? Na wewe shule ya msingi Shugugu. Hebu nisaidie hapa, mnikopesha hata milioni 1 nimpe. Mwalimu mwenyewe mzuri. Haya, nachangia milioni 1 kwa ajili ya shule ya msingi hiyo. Jamani, asanteni sana, Mungu awabariki sana.